Pamoja na kuzingatia kanuni na taratibu za kibunge ili kuepusha mivutano ambayo inaweza kutokea bungeni kama ambavyo imetokea kwa siku mbili mfululizo. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Mheshimiwa Lema alikuwa akichangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 2011 na 2012, ambapo amesema kama busara zitatumika ni wazi kuwa bunge linaweza kuonekana ni sehemu ya malumbano na kutupiana vijembe.
Taratibu ni jambo jema, lakini peaneni nafasi ya kuvumiliana, kama vile mkono wako wa kushoto na mkono wako wa kulia vinavyoshirikiana, na vidole vyote ulivyo navyo, wale wenye vitano, wale wenye sita, iwe hivyo.
Awali wakichangia bajeti ya wizara hiyo, wabunge wamekuwa na maoni tofauti tofauti, ambapo mbunge wa Mbeya mjini kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Joseph Mbilinyi amesema yeye mwenyewe ni mfano mzuri wa watu ambao wamekumbana na machungu ya polisi.
Lakini nasema hivi, polisi yetu ni polisi ya kikoloni, inabidi ibadilike. Ikibidi wavua hata zile combat. Mbona polisi wa Ulaya wanavaa mashati meupe na suruali za bluu, mashati ya bluu bahari, na wanafanya kazi zao? Ondoeni yale makofia ya chuma yale, yanawatisha watu, yanajenga hofu. Nchi na amani, amani iliyokuwepo kwenye nchi sio kwa sababu ya vitisho vya polisi.
Mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa Hezekia Wenja kwa tiketi ya Chadema amesema tatizo la rushwa katika jeshi la polisi haliwezi kuisha kama wakuu wa polisi na wadau wengine hawatakuwa kwanza kubadili tabia na kupinga vita ya rushwa kwa vitendo.
Kwa sababu naogopa tu kusema kwamba mimi nawaunga mkono wachukue rushwa, naogopa kusema hivyo, lakini sababu linalopelekea watu kuchukua rushwa ni kama ifuatavyo. Leo hata tukizungumza hapo mpaka tukavua mashati ili traffic asichukue rushwa, wakati anaona katika serikali kuna mawaziri huko kwenye serikali wanapiga dili.
Aidha, Mheshimiwa Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, amesema ili kuimarisha ulinzi wa raia na mali zake, jeshi hilo linapaswa kujenga vituo vingi vya polisi ili kuimarisha ulinzi wa watu na mali zao.
Kuombe sana Mheshimiwa Waziri, niiombe serikali itupatie walau kila kituo, kila tarafa, tarafa tatu ziwe na vituo vitatu vya polisi, vituo vyenyewe ambavyo vimekamilika. Tunaomba mtupatie askari wa kutosha.
Ni katika kikao cha 4 mkutano wa 36 ambapo mwanasheria mkuu wa serikali amelazimika kuingilia kati kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea huko bungeni, ikiwa ni sehemu ya kutokufuatwa kwa baadhi ya vipengele vya kisheria, ambapo itakumbukwa kuna baadhi ya wabunge ambao wamekwisha kutolewa nje kutokana na kutokufuatwa kwa vifungu hivyo. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Rais Jakaya Kikwete ameutaka uongozi wa mkoa wa Mtwara kuuta